Mambo mambo watu wangu, hope mko poa. Yes. So Riggy G ako zake ziara USA. Eh? Ako pale kumeet Wakenya wenzetu, kupiga 1 2 1 2. Kwa hizo harakati kuna mjenzi dem fulani alitry kushine na Riggy G. Hey. You know, sometimes I don't know, maybe wacha tu ni mspare kwa sababu amezaliwa na amelelewa US, so ama whatever amekuwa US, so hajakuwa engaged sana in what is happening and the ongoing in Kenya. Alright? I think wazazi wake, kwa sababu I believe bado anaishi na wazazi or something, apige trip tu moja Kenya week or two, aangalie vile environment iko, then hiyo statement alimake ati Riggy G ni mkabila, I think she will have to apologize or maybe she will have to think twice, kwa sababu kusema ati she was disappointed, you know, the moment I walked in this room, the first thing I was disappointed by how alikuwa na address watu na his local or his mother tongue. Hey, listen, kwani what are the moral ethnicity maze? See, the first thing kufanya ni kuunganisha kwenu. Wacha tu kupe example tu rahisi. Huyu mdem sijui kama ataelewa Kiswahili, lakini I hope mtu mmoja ataiona hii video na ataiongea na huyu dem. Amwambia, anamtranslate, amwambie, listen, huwezi anza kuambia watu watandike vitanda na wewe uliamka huku tandika yako. Kwanza tandika kitanda yako, make sure nyumba yako safi, safi kabisa kabla ukuje kutu advice. Tengeneza kwako. At least ukituambia kitu, when we look back behind you, tunaweza ona, ah, huyu tutamsikiza, he have something very important. Riggy G is just a leader who have taken on himself to liberate hii Kenya. Let me tell you watu wangu, na hii most of us millennial, Gen Z normally hawezi relate sana kwa vitu zilikuwa zina happen hapo before. The last time Kenya ilikuwa united kaa venye iko saizi, it was some years 60s, close to 70s. Kuna time Kenyatta alikuwa Kenyatta, Kenyatta was a good mobilizer. Hiyo time the only leader that was speaking the language watu walikuwa wanataka kusikia ilikuwa tu Kenyatta. You know, ile time alikuwa ana coordinate na kina General Mathenge huko hivyo Meru, and eventually they came and I don't know venye walimuua anyway, but he was killed. Mnaweza angalia kwa mtandao iko. Na alikuwa na akina Jaramogi wale mabadis, hata after wamekosana juu Jaramogi kuna mali walibishana hadi akaresign and all this. So forward, kuna time Kenya ilikuwa imeshikana sana, ilikuwa time ya Moi, ilikuwa around 91 to 92 hapo. Okay? So but Moi alijanjaruka. What he did, kwa sababu there was just kuna movement fulani ilikuwa imekuja na normally hii movement hiyo anzia na movement yote inaanzia. Let me tell you watu wangu, and this video najua mtaikumbuka. Any movement inaanziaga Mount Kenya, you kuja unite the rest of the country, na you kuja na make a very big change. Ili happen hivyo 1991 to 1992 around there, when one of the leader alikuwa nje, I believe ni Matiba. Yeah, Matiba ndiye alikuwa ametravel after Meru. Hapo ndo Wakikuyu walidividiwa, Kibaki akabaki na wake, sijui Meru, Nyeri, Laikipia and some parts in Murang'a, but the Murang'a, the Kiambu wao walikuwa na Matiba. You know, venye Moi alisplit hiyo unity, hapo ndo aliweza ku win election. So kusema ati Riggy G ni mkabila, mbona, let me tell you, mi kwenye nimetoka, forget about English, kuna mahali nikiingia kwa wazee, wazazi wetu, niongee Kiswahili, that is considered disrespectful, kwa sababu tunaongea lugha, lazima uongee lugha yako, and we are all proud of lugha zetu. Hata huku tunaishi hapa watu wako na malugha zao, hadi Arabic kuna wasikia wakiongea, they have different dialects, but wakipatana kuna lugha wanaongea. So the same thing Riggy G anafanya, anajipanga, anapanga watu wake so that akimake step pale hakuna makosa imefanyika pale, ameunganisha. Na the same thing anatuambia hapa na Kikuyu ama anasema na wase wa mlima is the same thing anasema pale nje. So ukitry kushine hiyo kitu ya ukabila, don't buy that narrative. Hiyo inapushiwa tu na state na haitawaka.
Because I'll tell you why. Because the agenda is one. That the agenda is one term. That's the only agenda. So hizo vitu za oh, mkabila A, mkabila B, mkabila no, hayo ikusaidii. This is the time yenye unafunga macho unasema at least tumepata mtu mwenye anaongea lugha yenye Wakenya wataka kusikia. At least tumepata kuna mmoja wetu mwenye ana lead hii battle. Alright? Na mwenye una compete na yeye have nothing to lose. Na ako na ile tunaita ile state machinery. Huyu ni mtu ako very well equipped. So don't fight this guy mwenye ameamua kufa kupona, nitapigania hii nchi. Give chance and give an ear. Listen to him. Alright? Sisi wote tumefaa kuongea lugha moja, na kama kuna mmoja wetu ameamua kutulead in one direction, let's listen to this person. Hiyo group inajiita hii group ya United Opposition, that is the way forward. And I hope kuna mtu atanisikiza na I hope mtaelewa kenye nataka kumaanisha. But trust me, ile change inaenda kufanyika in the next 2 years, you will never regret. And one truthful man, Riggy G, ni mse mwenye ata liberate Kenya. Na watu wakimpea chance, trust me, there will be a bigger change. Forget about Kibaki. Kibaki did massively well. Ali change economy and a lot of stuff. Akaeka Kenya to the map. But Riggy G will come to make it even bigger and bigger and better. Alright? God bless sana. Keep on watching. Every day keep on trying something. Hata kusikiza ground venye Riggy G anasema. And one day, you never know.